Naam, karibu sana katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Naitwa Temperature Tatino. Leo niko Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Buza, ambapo tumekuja kuzungumzia mambo mbalimbali hususan ishu nyeti ya chanjo ya COVID-19. Viongozi wa chama wana mtazamo upi, maoni gani kuhusiana na chanjo, ina usalama? Maana wananchi wengi wanatoa maoni yao kwamba chanjo hivi, chanjo hivi. Pia kuna mipasuko ndani ya vyama ambayo inaonekana wazi wazi moja kwa moja. Sasa lengo kuu ni kukutaarifu, kukupa habari mwananchi wangu, mtazamaji wangu Mikono Salama Online TV. Inaitwa Temperature Tatino. Subscribe, share, like na comment ndani ya Mikono Salama Online TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Naam, kama nilivyokujuza, leo tupo ndani ya ofisi za CCM kata ya Buza. Tumekuja kuzungumza mengi kuhusiana na chama na mambo mbalimbali ambayo unatamani kuyafahamu na utayafahamu hapa hapa kupitia Mikono Salama Online TV. Naitwa Temperature Tatino, mbele yako atajitambulisha. Habari yako kiongozi?
Habari.
Njema kabisa. Kwa faida ya watazamaji, ungejitambulisha majina yako.
Kwa jina naitwa Mahamudu Othman Rashidi, ni katibu wa siasa na uenezi katika kata ya Buza, lakini kwa sasa na kaimu kama katibu kata, sababu katibu kata ambaye aliokuwepo amesafiri.
Ndio. O, katibu kata. Ndio. Naam, sasa ndugu Mahamudu, kwa umeshajitambulisha, ungetueleza kata ya Buza inapatikana wapi, wilaya gani, mkoa gani na vitu kama hivyo.
Kata ya Buza inapatikana mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, miongoni mwa kata 23 za wilaya ya Temeke, basi ikiwemo na Buza.
Ndio. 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 Naam, ndani ya kata yako wewe kama katibu uenezi na una kaimu pia nafasi uliotutajia, una wanachama hai wangapi? Tuanzie hapo kwa haraka haraka ili tupate taswira halisi ya kitu tutakachokizungumza.
Sasa wanachama ambao waliopo katika kata ya Buza ambao wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Kwanza kata ya Buza ina matawi 10 na kila tawi lina wanachama si chini ya 200 kuanzia, lakini kuna wengine wako, kuna tawi ambao tuseme lipo na wanachama zaidi ya 600.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hususan kiwastani kuna wanachama zaidi ya 6,000.
Ni wengi sana.
6,000 katika kata yetu ya Buza.
Ndio. Naam, sasa katika au wanachama wako wote 6,000, sasa hivi tuna janga au wimbi la tatu la uviko. Ilianza COVID-19, sasa hivi tuko uviko 19. Katika wanachama wako umejipanga vipi kwanza kwenye swala la chanjo na elimu kwa ujumla wake?
Sasa ili niseme kwa sababu unajua sisi mara nyingi tunakwenda kwa utaratibu, na bahati nzuri mwenyekiti wetu wa taifa ameshalianza hili jambo, ameonyesha mfano ambao wa kuchanja, na bahati nzuri leo tu kuna baadhi ya wenye viti wamepita hapa kunitaarifu wanaelekea sehemu ambayo walioelekezwa kwenda kuchanja.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo jambo la uviko sisi tumelipokea kwa sababu ni janga kama janga lingine, na tunafuata taratibu zote ambazo tulizoelekezwa, lakini hususan hata hili jambo la kuchanja kwa hiari nao pia tumelipokea vizuri kama kata ya Buza, na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanaliunga mkono kwa sababu mwenyekiti wa chama amelianzisha kama kiongozi wetu, na sisi tunafatisha kama vile ambavyo
Ndio. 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 Linavyoenda.
kama ambavyo jambo linavyoendelea.
Ndio. Na ndani ya hiyo hiyo chanjo ya uviko kuna imetokea mtafaruku ndani ya Chama cha Mapinduzi, kuna matabaka, ingawaje Mheshimiwa Rais ameweka wazi kwamba hili ni hiari kupata chanjo, lakini kukatokea matabaka, kuna viongozi wengine wanaongea hili, wanaongea hili. Tumtolee mfano hai kabisa ndugu Humphrey Polepole amekuwa rejected moja kwa moja kuhusiana na chanjo. Dhamira yake hasa ni ipi, ukizingatia Chama cha Mapinduzi ni chama kongwe, ni mna sera moja ya chama? Nini mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na kiongozi kama huyo kupotosha umma wa Tanzania? Tunaweza tukasema hivyo kwa namna moja ama nyingine.
Hili ambalo la tuseme la kutofautiana viongozi, mimi niseme sasa hivi kiongozi ni Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama.
Ndio. Ndio.
Lakini ukiangalia chama chetu sisi kina utaratibu ambavyo jambo linaweza likaanza juu ambalo linashuka mpaka chini.
Ndio. Chini.
Unaona sasa, unajua viongozi wengine mimi nawaita, labda niwaite tu kama ni wanaharakati ambao yani kweli waliweza kupewa nafasi kubwa, lakini hata uendeshaji wao ulikuwa si mzuri, ambao yani tu wa kufuatisha katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini niseme tu ambao tuseme rais akishazungumza na mwenyekiti wa chama alishazungumza, sisi kama Chama cha Mapinduzi ambao ni viongozi wa chini, kazi yetu ni si kupingana naye.
Ndio. Ndio.
Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais amejiweka wazi, jamani, hii ni chanjo ya hiari, unaona, kwa kila mwananchi, hajalazimishwa mtu.
Ya hiari kwa kila mwananchi. Ndio.
Lakini ile kuzungumza kwamba yani tuseme kumpinga kauli yake, basi ni jambo la utovu wa nidhamu.
Ndio.
Tena ingependeza zaidi kwamba viongozi ambao kumwataki basi wajaribu hata kumuita na kulifanyia kazi ili kwa nini, kwa sababu anapinga kile ambacho Mheshimiwa Rais anazungumza.
Ndio. Na kwenye swala la chanjo hapo hapo tubaki, limeleta taharuki kwa wananchi wengi, ingawaje Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, amejaribu kutoa ufafanuzi na elimu. Unadhani kwa kata yako mmechukua uamuzi upi kutoa elimu kwa wananchi mmoja mmoja, kikundi na vitu kama hivyo?
Ni sahihi kabisa kwamba yani kama nilivyokueleza awali kwamba sisi kazi yetu ni kuyatekeleza yale maagizo ambayo tunaletewa, lakini kwa bahati nzuri Mama Samia kwa utulivu wake amekaa, ameunda timu, amechunguza, ikaonekana kwamba ile chanjo iko vizuri.
Ndio.
Nasi kama viongozi wajibu wetu ni kumuunga mkono kwa yale ambayo aliyoyazungumza, aidha kwa tahadhari ambayo tunawatahadharisha wanachama wetu, lakini pia si wanachama peke yake, hata na wananchi pia, kuwaelekeza jamani, chanjo iko vizuri, msiwe na wasiwasi, si kama vile watu ambavyo wanavyoizungumzia.
Ndio. Ndio.
Unaona, lakini kwa bahati nzuri tunaweza tukafanya hata tunawashushia hata maagizo ambayo watu wa chini, jamani, hebu jitahadharini na hii Uviko 19 ambayo tujitahadharishe kwa namna moja ama nyingine, aidha kuvaa barakoa, lakini si kuvaa barakoa peke yake, hata pia kunawa maji kila wakati, lakini pia kwa hiari, kwa mtu ambaye kama anahitaji basi ni vizuri zaidi pia akapata kinga hiyo ya chanjo.
Ndio. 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 Chama cha Mapinduzi mmejipangaje katika kupokea mwenge tarehe 22?
Sisi tumejipanga. Unajua mwenge siku zote kila mwaka upo, na kama kila mwaka upo lazima tujitahadharishe, tufanye maandalizi ya kutosha, na ikumbukwe kwamba yani umwenge unapita kila wilaya, kila mkoa,
Ndio. Kabisa. Kila kata. Ndio.
kila wilaya ina maandalizi yake, lakini mwishowe kunakuwa na ushindani na hatimaye hata zawadi kutoka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi kama kata ya Buza, hususan jimbo la ambao wilaya ya Temeke, tumejipanga vilivyo zaidi. Yani tutaboresha zaidi, hatutaki kuzitoa mbinu hadharani, lakini imani yangu mwenge utakapofika katika kata ya Buza watu wataona tulivyojipanga, kwa sababu sisi tunataka pointi ambayo ya kushinda kabisa katika hii wilaya yetu, tukiondoka na ushindi.
Ndio. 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 Ukiwa kama katibu mwenezi ndani ya kata ya Buza, unaonaje mwelekeo mzima wa siasa ndani ya kata yako?
Mwelekeo wa siasa ndani ya kata ni mzuri, niseme tu ni mzuri. Unajua siku zote chama cha siasa dhamira yake kubwa ni kushika dola.
Kabisa.
Na hususan kata yetu hii pamoja na upya wake, lakini hatujawahi kupoteza hata mtaa hata mmoja, hatujawahi kupoteza hata tuseme ngazi ya kata, na yani katika mashindano yote ambayo tunashindana ambao kutafuta kura za Mheshimiwa Rais mara nyingi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niseme tu tuko vizuri, tunaendelea vizuri.
Na bahati nzuri tuna ushirikiano pamoja na umoja katika kata yetu hii ambayo ya Buza.
Ndio. Ndio. Ukiwa kama katibu enezi, umeonesha dhamira ipi au umefanya vipi kuwaleta umoja wa vijana, kuwahamasisha vijana waipende Chama cha Mapinduzi, wahamasike nao na vitu kama hivyo?
Siku zote ujue Chama cha Mapinduzi ndo kila kitu. Na bahati nzuri kwamba sisi tunaendeshwa na jumuiya tatu, ambayo jumuiya ya kwanza ambayo yani katika jumuiya tatu hizi ambazo tulizo nazo ni kuna jumuiya ya wazazi ambayo ya watu wazima, alafu kuna jumuiya ya kina mama ambayo UWT, lakini pia tuna jumuiya ya umoja wa vijana ambayo ipo.
Ndio. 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 Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo pia wale ambao tunachofanya kwamba sisi tunafanya maandalizi.
UVCCM. Ndio.
Unaona, mtu anavutiwa tu na Chama cha Mapinduzi kutokana na mazingira ambayo yaliyopo, kwamba yani viongozi wetu ambao wa umoja wa vijana wanawaoka ambao vijana wao, na hatimaye sometime kuwa labda wanakuja kupata nafasi kubwa ambayo juu wanajua wazifanyie kazi namna gani, kwa sababu tayari kushakuwa maandalizi.
Ndio. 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 Ndio.
Yale maandalizi ina maana inakuwa kama ni kivutio kwa wananchi kujiunga na chama chetu cha Mapinduzi kupitia jumuiya zake.
Ndio. Ndio. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa vipi katika kata ya Buza?
Ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata yetu ya Buza imetekelezwa ipasavyo.
Ndio.
Nikisema kwamba yale sisi kama wasimamizi wakuu Chama cha Mapinduzi katika miradi mbalimbali ambayo ya maendeleo, kwa mfano ambao tuna stendi ya mkoa ambao tuseme ipo ambao kwa Mama Kibonge pale,
Kabisa. Ya mabasi yanayoelekea wapi?
mabasi ambayo yanakwenda kusini na ipo mbioni kumalizika, muda wote tunaweza tukakabidhiwa.
Ndio. Ndio.
Ili tumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu katika ziara yake ambayo ya kampeni ya mwaka 2015 aliwahi kutuahidi, aliahidi kwamba Buza nitajenga soko la kisasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tumshukuru kupitia hata vyombo hivi vya habari kwamba baada ya soko la kisasa ametuletea stendi ambayo ya mkoa ambayo ina ya mabasi ya kwenda kusini.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Hii tumshukuru sana. Lakini kwa upande mwingine ambao wa maendeleo, kulikuwa na daraja pale mashine ya maji lilikuwa halipitiki, lakini kupitia wao ambao tuseme kama viongozi wetu wakuu, leo darajani pale panapitika, kuna daraja zuri ambalo ni la kisasa.
Kabisa. Ndio.
Lakini si hivyo tu, pia tuna jengo ambalo la hospitali, ambao hospitali hii ambayo la mama na mtoto, jengo la kina mama na mtoto.
Ndio. Ndio.
Hii imetusaidia sana. Leo wake zetu walikuwa wakijifungulia njiani, lakini kwa bahati nzuri sasa hivi jengo lipo la kisasa na huduma zinapatikana za afya bora, na bahati nzuri vifaa vipo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona hata akina mama ambao wake zetu sasa imekuwa yani wanajifungua kwa urahisi tofauti na awali mpaka ukimbilie Temeke. Unaona, lakini sasa hivi imekuwa kama tupo karibu na huduma. Kwa hiyo tumshukuru sana Mama Samia pia kutukumbuka kwenye jambo hili.
Ndio. Ndio. Kwenye hiyo miradi mikubwa yote uliyoitaja imetekelezeka, kuna kitu kinaitwa utunzaji. Mmejipangaje kuyatunza majengo ya hospitali, kuitunza hiyo daraja na vyote kwa ujumla, utunzaji wake? Wewe kama katibu enezi, kupitia mmetuambia kuna ngazi tatu, ngazi ya wamama, vijana, umejipanga vipi kwenye kila sekta ili kusudi yale majengo yawe imara, yasiwe na mamichoro michoro, vijana na vitu kama hivyo?
Hili sisi labda ni tumejipanga. Unajua siku zote kama mlikuwa na kiu alafu ukamwona tu mharibifu anakuja kiolela, lazima tujipange kwa kweli.
Ndio.
Lazima tujipange kuhakikisha kwamba hivi tunavituza tena kwa dhati, kwa sababu tulikuwa tuna kiu navyo, lakini pia tunavihitaji.
Ndio.
Sidhani mwananchi atoke tu from nowhere aende kuharibu ambao labda kwa maandishi au aje aharibu tu, hilo sidhani, ila kwa sababu ambao labda mmetutahadharisha mapema, pia lazima tutapanga jinsi gani ambayo ya kucontrol katika kulinda na kusimamia. Na bahati nzuri sisi kama Chama cha Mapinduzi, kazi yetu sisi ni kusimamia viongozi wa serikali, na kama kazi yetu kusimamia, basi tutajitahidi kwa namna moja ama nyingine ili Nafasi yetu ishike nafasi.
Ndio. Ndio. Hapo hapo kwenye usimamizi, tumeona mliletewa kituo cha polisi kata ya Buza, lakini kwa miezi kadhaa hakifanyi kazi. Sababu ipi imepelekea kutokufanya kazi? Na unatuambia tutatunza hayo majengo na kituo cha polisi kwa namna moja au nyingine hakifanyi kazi, vijana wakiharibu, itakuwa ngumu kuwafikia moja kwa moja. Tuanzie kwenye sababu ya kituo kutokufanya kazi na vitu kama hivyo.
Mimi kama katibu mwenezi, lakini si nani, unajua jambo la vituo vya polisi si kimoja tu cha Buza kimefungwa, ni vituo vingi.
Ndio. Ndio.
Nafikiri walitutaarifu wapo katika masuala ya uhakiki, unaona, na bahati nzuri kwamba kituo chetu kile kilikuwa kina tatizo la umeme, na bahati nzuri kwa jitihada tulizozifanya tumeingiza umeme. Nia na mazumuni kituo chetu kiwe kinakesha muda masaa 24.
24.
Lakini kutokana na mazingira ambayo na sababu ambazo zisizoweza kuzuilika, hususan ni mambo ambayo ya utenda ya uongozi ambao katika jeshi la polisi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wamekuja kutuambia kwamba sasa hivi wanavifanyia uhakiki, lakini soon vitakuja vitafunguliwa. Si kama labda uhalifu upo. Uhalifu upo, lakini na bahati nzuri unadhibitiwa kutokana, hawakuacha tu kwamba labda tuseme kama wamekifunga basi usalama napo usiwepo, hapana. Kwa namna moja ama nyingine wanahakikisha swala la usalama, ulinzi na usalama linafanyika kwenye kata yetu, na askari wapo ambao wanatembea usiku na mchana kuhakikisha mambo yanakwenda salama mpaka hapo ambapo watakuja kuvifungua. Nafikiri muda wote wakishakuwa wamekaa sawa, basi watakuja watavifungua na kazi zitaendelea kama zilivyopangwa.
Funga kipindi chetu, una wito gani, ushauri gani kwa vijana, wazee kuhusiana na Chama cha Mapinduzi, mtazamo wako, dhamira ndani ya miaka hii ya Mama Samia Suluhu Hassan na vitu kama hivyo, nini mtazamo wako?
Mtazamo wangu ambao tuseme kwa jamii, Chama cha Mapinduzi kwanza ikumbukwe ni chama ambacho kikongwe, ambao ni chama ambacho kinacholea ambao tuseme vijana, wazee, akina mama, ndio chama ambacho kilichoshika dola. Kwa hiyo wito wangu kwamba watu wajitokeze kwa wingi kujiunga na chama chetu, lakini pia jumuiya zetu, kwa sababu tuna jumuiya tatu.
Ndio.
Unaweza ukawa mwanachama lakini usiwe mwanachama wa jumuiya.
Ndio.
Lakini pia ukiwa una umri chini ya miaka 30, yani unakushuka chini, basi wewe unafaa kabisa kujiunga na umoja wa vijana. Lakini pia katika hizi jumuiya mbili ambazo za kina mama zinatofautiana ni jinsia tu, kwamba huko ukiwa mwanamume basi utakuwa yeye ni mzazi, hata mwanamke akiwa ana umri pia anaruhusiwa pia kuingia katika jumuiya ya wazazi ambao kama ni mzazi.
Ndio.
Lakini ukiangalia jumuiya ambayo ya UWT, hii ni jumuiya pekee ambayo ina maboresho ambao kwa kina mama ambao wanajitegemea, maana kina mama wana mambo mengi, na bahati nzuri hata anayetongoza kwamba mama katika nyumba imekuwa kama ndo kiongozi mkuu.
Ndio. Ndio. Ni nguzo imara.
Anapoyumba mama basi unajua familia yote inateteleka.
Familia yote inaharibika. Ndio.
Mwisho kabisa nitoe wito ambao siku ya tarehe 22 mwezi huu ambao tunaokwenda nao tunaupokea mwenge katika kata yetu ya Buza.
Ndio.
Basi wananchi kwa namna moja wajitokeze kwa wingi pale mashine ya maji.
Ndio. Hai.
Kubwa zaidi ambao ni utunzaji wa nani? Utunzaji wa mazingira ambao watapita mwenge kukagua jambo hilo.
Mazingira.
Mara nyingi huwa wanapita na tunafanya vizuri. Hata mwenge uliopita walitusifia sana, lakini na sasa hivi tumebadilisha vionjo.
Ndio.
Basi si tujue tu kwamba ni Temeke lazima tutaibeba ili ishinde.
Ndio.
Ishinde na tunzo ile tutaipata tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Namna tulikuwa na katibu uenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buza, amezungumza mengi sana kwa undani wake, na nikuhamasishe wewe mtazamaji wa Mikono Salama Online TV na mkazi wa Buza, siku ya tarehe 22 kutakuwa na mwenge kama katibu alivyoelezea. Utaanzia mashine ya maji kuzunguka maeneo mbalimbali ya kata ya Buza na vitu kama hivyo. Na cha msingi zaidi siku hiyo lengo Kuu ni utunzaji wa mazingira. Mjitokeze kwa wingi wanachama na wananchi kwa ujumla. Naitwa Temperature Tatino. Subscribe, share, like na kucomment kwenye Mikono Salama Online TV na ripoti kutokea Buza, kata ya Buza, wilaya ya Temeke. Asante sana.